Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Mazingira na Muungano, January Makamba ametoa ufafanuzi kuhusiana na taarifa zilizokuwa zimesambaa mwanzoni kwamba alikamatwa na polisi na kuhojiwa kwa saa kadhaa juu ya utoaji wa taarifa za Mohamed Dewji, mfanyabiashara ambaye alikuwa ametekwa na kupatikana weekend iliyopita. January Makamba aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwa kusema, sijakamatwa na polisi, niko salama. Lakini pia kwenye tweet nyingine akasema, ufafanuzi. Polisi walinipigia simu kuniomba kama rafiki wa Mo Dewji niwasaidie kama kuna chochote cha ziada ambacho Mo aliniambia kinachoweza kusaidia uchunguzi. Niliwaeleza, wakasema kinafanana na alichowaeleza. Wakanishukuru. Wamefanya hivi pia kwa wanafamilia. Sikukamatwa. Hayo ni maelezo ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, mazingira na muungano, January Makamba, kuhusiana na kuhojiwa kwake na polisi, taarifa ambazo zilikuwa zimesambaa mwanzoni. Mheshimiwa January Makamba alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatoa taarifa mwanzoni kuhusiana na kupatikana kwa Mo Dewji, ambapo siku mbili zilizopita tweet yake alisema, Mohamed Dewji amerudi nyumbani salama, nimezungumza naye kwa simu dakika 20 zilizopita, sauti yake inaonyesha yu mzima, buheri wa afya. Shukrani kwa wote kwa dua na sala, naenda nyumbani kwake kumuona muda huu. Lakini pia kingine ambacho alikiandika wakati wa kupatikana kwa Mo Dewji ni kwamba nimemuona na kuongea kwa kirefu na Mo Dewji, ni mzima wa afya isipokuwa ana alama za kufungwa kamba mikononi na miguuni. Mnamo saa 8 usiku watekaji waliamua kumtupa kwenye maeneo ya viwanja vya Gymkhana. Naamini polisi watatoa taarifa za ziada kuhusu kilichojiri. Hii ni Millard Ayo Updates. Hakikisha umebonyeza subscribe kwenye channel ya YouTube ya Millard Ayo ili kuzipata habari zote mpya kutokea Tanzania, ziwe ni za wanasiasa, ziwe za mastaa, burudani, michezo na mengine pia. Yote unayapata kwenye YouTube ya Millard Ayo. Ukibonyeza subscribe pia usisahau kubonyeza alama ya kengele inayopatikana pembeni yake ili uwe unapata notification kila habari mpya inapowekwa.